Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo aliyotupa kibali cha kufika tena madhabahuni kwake. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mpako mafuta wa Bwana mtumishi Gideon pamoja na mama mtumishi kwa kuwalinda na kuwatunza na kwa jitihada wanazozifanya hata sasa vipindi vinaendelea kuwa hewani. Ni neema ya Mungu kuwa pamoja nao, hawajakata tamaa pamoja na misukosuko yote. Mungu awabariki. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanafamilia wa Gidion Online TV kwa jinsi wanavyotupa sapoti kufuatilia vipindi vyetu. Tunaomba msichoke, muendelee kuvifuatilia ili neno la Mungu liwafikie wengi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nyie mliokusanyika mahali hapa. Ninasema asante kwa kuacha muda wako ukaja madhabahuni. Mungu akubariki, akulinde na akutunze. Pia kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu mimi mwenyewe kwa kunipa neema ya kusimama tena madhabahuni kwake. Sio kwa uweza wangu bali ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tumejidhihirisha mahali hapa. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa asubuhi njema ambayo imekupendeza sisi kuwepo mahali hapa. Ninakushukuru hata kwa ajili ya wote ambao Bwana wanafuatilia kipindi hiki. Ninasema ni asante, maana Bwana ni neema yako inayofanya kazi juu yao, ndio maana bado wanaendelea kutufuatilia. Baba, tunasema ni asante kwa majira na saa kama hii. Sisi sio wema sana hata tukaona majira haya, bali ni neema yako e Mungu. Tazama tuliamka wengi, lakini majira haya tuko wachache. Wengine wamekufa, wengine wako mahospitalini. Sisi ni nani hata tukaweza kuja madhabahuni kwako? Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe Bwana. Zaidi ya yote e Mungu, namwalika Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa ili akaweze kunitumia niwe kama chombo tu, mimi nishuke, yeye ainuliwe. Baba, ninasema asante. Naomba damu yako ikapite na kututakasa, imtakase kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninakwenda kinyume na roho za usingizi, ninakwenda kinyume na roho zote na nguvu zote za giza zinazozuia kipindi hiki kusonga mbele, zinazosababisha kipindi hiki hakijulikani kila mahali. E Mungu, tunakwenda kinyume na hizo roho. Tunatuma damu yako ikaharibu hiyo mipango ya adui, ikategue hiyo mitego, ikaondoe hiyo mipaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunasema ni asante, maana damu yako inaenda kunena mema kinyume na mabaya yote. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliyoko mbele yenu naitwa Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria. Nawakaribisha, karibuni sana, tuanze kipindi pamoja na tumalize pamoja. Somo letu lina kichwa kinasema kuombea uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi wa somo. Utajuaje eneo la uchumi limefungwa? Kuna pointi 6 ambazo utajua kwamba eneo lako la uchumi limefungwa. Kama una dayari, chukua dayari, itakusaidia hata baadaye wakati unaombea uchumi wako ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza inasema unashika pesa, hiyo pesa haikai wala hufanyi nayo chochote. Yaani unaitapanya ile pesa, unavyoishika tu unaanza kuitapanya. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, unatumia nguvu kubwa sana kutafuta pesa na huipati. Unaona wenzako wanapata pesa lakini wewe hupati. Ni kwa nini? Ni eneo lako la uchumi limefungwa. Unaandamwa na roho ya madeni. Unafanya kazi, unapokea mshahara mzuri, lakini ile pesa hutajua umefanya nayo nini. Hutajua ulikuwa una dhamira labda nikipata hii pesa nitafanya jambo fulani, nitajenga au nitafungua biashara au nitafungua mradi, chochote kile utakachokidhamiria. Lakini ile hela unakuja kukuta imeisha, unaanza kuingia kwenye madeni. Hiyo ni kwamba uchumi wako umefungwa. Ya nne, ukitafuta kazi unaipata kwa shida sana.
kisha haidumu. Umesoma, cheti unacho, lakini kila unapoenda kutafuta kazi hupati kazi. Wenzako unaenda nao wanapata kazi, wewe unakosa. Kaa ukijua ni uchumi wako umefungwa. Ya tano, unatumia pesa kinyume na malengo. Ulikuwa umepanga, nikipokea, nikifanya biashara, nikipata faida nitafungua biashara ingine, lakini hutaweza kufungua ile biashara, unaenda kuifanyia tena jambo lingine ambalo ni kutapanya. Bwana Yesu asifiwe. Ya sita, unaanzisha miradi inakufa. Kila utakachokianzisha unakuwa na mtaji, yamkini umeenda benki kukopa ukapata ile pesa, lakini utakapokuja kuanza ile biashara inakufa. Ni kwa sababu gani? Eneo lako la uchumi limefungwa. Walio wengi wanapitia hali hii mbaya za kiuchumi kutokana na historia ya kiuchumi katika familia. Kuna roho katika familia, roho ya kurithi, ambazo hizo roho za kurithi inaweza ikawa labda mzazi wako hajamiliki, alikuwa hana kazi, alikuwa yani ni mtu tu wa kukaa nyumbani. Sasa katika wewe utakavyokuja kusoma ukaanza kazi, wako watu wanaosimama wanasema atafanya kazi kama nani, atafanya biashara kama nani. Hata wakuu wa ukoo, mabibi mababu waliokufa ambao wamekufa wakiwa hawana kazi yoyote, wanaweza wakasimama wakazuia ile biashara ulioifungua. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutamwomba Mungu atuonyeshe njia, ni njia gani tutakayoipita ili tuweze kufanya nini? Kufanya biashara ilete faida, kufanya kazi idumu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 19. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tayari neno la Mungu limeshatuonyesha kwamba ni kitu gani kinachoangamiza kazi zetu, biashara zetu na chochote kile, uchumi wowote ule ambao unataka kuuanzisha. Tumeshaona kwamba ni kitu gani. Tumemsahau Mungu. Tumesahau kwamba Mungu ndiye tunatakiwa tuanze naye. Wengine wanaanza biashara kwa kwenda kwa waganga. Wengine wanaanza biashara kwa kwenda kutambika kwenye mizimu, kumimina pombe, kufanya nini. Alafu zile biashara zinakuja kufa au ile kazi inakuja kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuepukane na hizi roho, inatupasa tukianza kazi au biashara au mradi wowote ule au huduma yoyote ile, kitu cha kwanza kabisa tumkumbuke Mungu. Tumkumbuke Mungu kwa kutoa sadaka, kwa kumwambia Mungu naanza hii kazi pamoja na wewe. Tujikabidhi kwa Mungu. Mara nyingi watu wengi wakianza biashara au kazi hawamkumbuki Mungu. Wanasubiri wakishapata matatizo ndo hapo wanaanza kumtafuta Mungu yuko wapi. Mungu anakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badala ya kumfanya Mungu awe wa kwanza, unamfanya awe wa mwisho katika biashara yako. Badala ya kumfanya Mungu awe wa kwanza, unamfanya awe wa mwisho katika kazi yako. Mungu anakasirika. Mungu anazuia ule mlango wa baraka. Wewe ukishaona kazi ni ngumu, unaanza kwenda kutafuta, ngoja niende katika kanisa fulani nikaombewe. Ndiyo utapata kanisa ambalo la kiroho ambalo ana nguvu ya Mungu ambayo itamwonyesha kwamba shida iko wapi. Lakini tamaa ulionayo, tamaa inakusababisha kwamba unaacha tena yale matendo makuu Mungu aliyokutendea katika ile madhabahu, unarudi tena kwenda kuungamanishwa na mizimu, unaenda kuungamanishwa kwenye miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tumeambiwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo tafakari ulipo, tafakari hapo ulipo, ni kwa nini biashara yako haisongi mbele? Ni kwa nini ukipata kazi unafukuzwa? Ni kwa nini ukianza mradi, mradi hausongi mbele? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata watoto, umebeba mimba, umekuja umeombewa, umebeba mimba. Baada ya kubeba ile mimba unaanza kujiona basi hapo hamna tena kwenda kanisani, hapo hamna tena kumwomba Mungu, hapo hamna kumshukuru Mungu. Unaanza tena kwenda kurudi kwenye ile miungu. Ile mimba inatoka. Ikishatoka unaanza kulia, unaanza tena kuja kuanza moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushauri wangu nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza na wewe ulioko mahali hapa, tusimjaribu Bwana Mungu wetu, tusimjaribu. Tuamini ya kwamba Mungu akikubariki amebariki. Hata kama utapita kwenye jaribu dogo, usije ukarudi nyuma, usije ukamkosea Mungu ukarudi nyuma, ukajiona ya kwamba yeye analeta faida ndogo. Kumbe Mungu anakujaribu kwa kile kifaida kidogo, aone ya kwamba utamwacha au la. Lakini utakavyosimama, uchumi wako lazima utainuka, biashara yako lazima itasonga mbele, kazi yako hutafukuzwa kazini, kwa sababu Mungu ndiye atakaye kuketisha katika kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kuna mambo mengi tumemkosea Mungu. Tuombe rehema pale ambapo tumeanza kazi, tumeanza biashara, tumeanza mradi bila kumkumbuka Mungu au kumshirikisha Mungu. Hatukumwambia Mungu nataka kuanza hii kazi. Mungu, mimi sina mtoto, naomba unipe mtoto. Hatukumshirikisha. Mungu, mimi nataka niende nikafungue mradi sehemu fulani, naomba tuende pamoja. Lakini wewe ukaenda kwa akili zako. Tuombe rehema ili tukianza na Mungu baraka zetu tukazione. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Wakupiga magoti apige magoti, wakujinyenyekesha mbele za Mungu ajinyenyekeshe. Kwa imani Mungu atatusamehe ili tukaanze pamoja na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tunasogea mbele zako e Bwana. Baba, tumekuja tunaomba rehema, tunaomba msamaha pale ambapo tumeanza kazi zetu pasipo kukushirikisha, pasipo kukukumbuka wewe Mungu, maana wewe Mungu ndiye unayetufundisha kupata utajiri. Lakini e Bwana, tumeenda kwenye miungu, tumeenda kwa mababu, tumeenda kwa mabibi, tukamimina maziwa, tukamimina pombe ili kuomba biashara yetu isonge mbele. Kumbe e Bwana, tunakukosea wewe. Baba, leo nimelisikia neno lako, nimesogea mbele zako e Mungu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya yale ambayo Bwana hatukukushirikisha, kwa ajili ya yale ambayo Bwana hatukuuliza kwako, tukaenda kuuliza kwa wanadamu. Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba utusamehe. Ninasogea mbele zako na baba huyu, nasogea mbele zako na mama huyu, nikiomba rehema, nikiomba msamaha Bwana kwa yale aliyoyafanya Mungu kwa akili zake. Hakukushirikisha jambo lolote e Mungu, hakufanya kazi kwa kukushirikisha wewe, au ulivyompa kazi e Bwana hakukumbuka kukutolea fungu la kumi, alisahau hata kukutolea fungu la kumi kwa ajili ya tamaa ya pesa. Alivyoona ile pesa akaona yote ni ya kwake Bwana, kumbe 10% ilikuwa ni ya kwako Mungu, akakuibia wewe fungu la kumi. Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba ukamsamehe Bwana, naomba ukamsamehe baba huyu, naomba ukamsamehe mama huyu. Leo ameisikia neno lako Mungu, amejua ya kwamba akikusahau wewe utamwangamiza, naye amejinyenyekesha mbele zako, anatubu Baba, anaomba umsamehe, anatubu Baba, anaomba umrehemu. Pia mimi Martha ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Yako mambo ambayo sikukushirikisha, yako ambayo sikukukabidhi Bwana, yamkini sijakukabidhi watoto wangu kwako, ndio maana watoto wangu wanapitia pagumu. Baba huyu hajakushirikisha e Mungu, kazi za mikono yake hajakushirikisha, wala hajaleta mbele zako, wala hajaleta sadaka kwako kukuambia ya kwamba Bwana, kile ulichonibariki ndicho hichi. Sasa anapitia magumu, sasa anapitia shida.
Biashara yake imekuwa ya kutapanya, pesa akipata anatapanya. Baba, naomba ukamrehemu. Baba, naomba ukamsamehe. Rehemu e Bwana, samehe mfalme wa amani, maana tumekutenda dhambi, maana tumefanya makosa haya yote e Bwana, tulikuwa hatujui. Leo tumejua ya kweli yako, na kweli itatuweka huru tukapate kufunguliwa Bwana. Uchumi wetu hausongi mbele kwa sababu ya uovu tuliofanya, kwa sababu hatukukushirikisha. Tulienda kwa waganga, tulienda kwenye miungu tukawashirikisha wao, lakini siku ya leo Bwana, biashara zetu zimekufa, kazi yetu imekufa, wengine wamefukuzwa kazi, wengine biashara imekufa kabisa, wamebaki kurudi nyumbani. Uchumi wao umepigwa Bwana, uchumi wao umepigwa. Shetani amepiga eneo la uchumi, shetani amepiga eneo la uchumi la baba huyu, amepiga eneo la uchumi la mama huyu. Leo namleta kwako Mungu, nikiomba ukamrehemu, nikiomba ukasamehe, na amejua ya kwamba Bwana atakushukuru wewe, atakuja kwako wewe, atakuomba wewe ukampe faida. Wewe ndiye utakayemfundisha njia impasayo kuenenda ili akapate faida Bwana. Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Achilia damu yako Yesu, achilia damu yako iliyomwagika pale msalabani. Mtakase baba huyu, mtakase mama huyu, mtakase kijana huyu, maana ameijua kweli yako, na leo amekuja kwako kuomba rehema, na leo amekuja kwako kutubu kwa ule uovu alioufanya, kwa kuwa ameanza kazi ya kukushirikisha, ameijua kweli yako, amerudi madhabahuni Bwana. Naomba e Mungu, sasa atakuwa anakukumbuka wewe, atakuwa anakukumbuka wewe Bwana, atakukumbuka kwa sadaka zake, atakukumbuka katika fungu la kumi, atakukumbuka kukushirikisha mambo yote Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaomba rehema. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Kwa kuwa tumetubu, tumemwomba Mungu atusamehe. Sasa tumshukuru Mungu ametusamehe, na tumuombe Mungu, tusogee mbele za Mungu, tumwambie leo tumejua ya kwamba wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye utakayetufundisha kupata utajiri ili mema yatujie. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Baba, tazama wanao tunazidi kusogea mbele zako. Tunakushukuru kwa kuwa umetusamehe. Yako mengi ambayo tumeyafanya Bwana, uchumi wetu ukapigwa, lakini leo Baba tumelisikia neno lako, tumeomba rehema, tumeomba msamaha. Umeachilia damu yako imetuosha, umeachilia damu yako imemwosha baba huyu, umeachilia damu yako imemwosha mama huyu, umeachilia damu yako imemwosha kijana huyu. Nami ninakushukuru e Bwana, ninasema ni asante Mungu kwa kuachilia damu yako ikatuosha na kututakasa. Na majira haya na saa hii e Bwana, tumelisikia neno lako ya kwamba tukikujua wewe e Mungu tutakuwa na amani na ndipo mema yatakavyotujulia. Leo e Mungu tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako kupitia neno hili Mungu. Tunakuambia ya kwamba leo tumekuja kwako, tumekuja kwako, tunaomba e Bwana, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika watoto wetu, mambo yoyote tutakayoomba e Bwana, tunaomba mema yakapate kutujilia. Bwana Yesu asifiwe. Tamka kwa maneno ya kinywa chako, ni nini ambacho unapitia? Ni biashara, ni kazi, ni uchumi umepigwa, ni ndoa imepigwa, ni familia au huduma umeianzisha imekufa. Leo mwambie Bwana umeijua kweli yake, maana neno lake limesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili uwe na furaha, ili ubarikiwe. Ukimjua Mungu utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Rudia na mimi maneno haya. E Bwana Yesu, tazama tumekuja mbele zako, tumelisikia neno lako e Bwana, ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Nami nimekuja e Bwana, naomba hayo mema yaonekane kwa watoto wangu, naomba hayo mema yaonekane katika kazi zetu, naomba hayo mema yaonekane katika biashara zetu, naomba hayo mema Yaonekane katika uchumi wetu. Naomba hayo mema yaonekane kwenye ndoa zetu. Naomba hayo mema e Bwana yaonekane katika familia. Naomba hayo mema Bwana yaonekane katika huduma zetu. E Mungu, tunaomba mema yaonekane kila mahali mahali, tuweze kuona faida. Yamkini e Bwana hatupati faida kwa kuwa hatukukujua wewe. Yamkini e Bwana tumepita pagumu, hatukukujua wewe. Yamkini e Bwana tumepita kwenye madeni, hatukukujua wewe. Leo tumesogea mbele zako, tunaomba e Bwana ukanifundishe njia ya kupata utajiri. Nami nimesimama mbele yako e Mungu nikiomba e Baba, kamfundishe baba huyu, kamfundishe mama huyu, kamfundishe kijana huyu njia ya kupata utajiri. Najua utajiri utokao kwako ni utajiri mkubwa ambao hautaisha, ni utajiri wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kile ambacho unakiona. Kila mtu ana shida yake, kila mtu ana mahali alikopitia. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tunazidi kusogea mbele zako e Mungu. Tazama e Baba, yuko mama huyu, yuko baba huyu alianzisha mradi, lakini ule mradi ulikufa, na leo amekuja mbele zako, amekuja kuomba rehema, nawe umemsamehe Bwana. Ninaomba ukafungue hayo malango, malango yaliyokuwa yamefungwa na adui, kwa sababu hakukutafuta wewe. Alienda kwanza kwa waganga, alienda kwanza kwenye mizimu, leo amekuja kwako Mungu. Naomba e Bwana, majira haya na saa hii Bwana, ukafungue huo mradi, ukafungue hiyo biashara, ukafungue huo uchumi, ukabariki hiyo ndoa yake, ukabariki familia yake, ukabariki huduma yake kila mahali e Bwana, kila anachokifanya baba huyu, kila anachofanya mama huyu, leo amejua kweli yako. Naomba e Bwana ukabariki, ukawabariki watoto wake, ukabariki nyumba yake, ukabariki shuleni, ukabariki mahospitali, ukabariki kila mahali Mungu, maana tulikuacha wewe, tulikuacha wewe e Mungu, tukatumainia akili zetu. Kumbe wewe Mungu ni Mungu utupae maarifa, ni Mungu utuongozae, ni Mungu utuonyeshaye njia, ni Mungu utupae utajiri. Lakini e Bwana, wengine tumeenda kutafuta utajiri kwa waganga, tukatafuta utajiri kwa mababu, tukatafuta utajiri kwa mabibi, tumekuwa na mateso e Mungu, tunapita kwenye mateso Bwana. Leo nimeijua kweli yako Mungu, nimerudi madhabahuni kwako, katika madhabahu ya Mlima Moria. Leo nimefundishwa ya kwamba nikujue sana wewe Bwana, ndio mema yatakavyotujilia. Nami e Bwana namsogeza baba huyu, namsogeza mama huyu. Naomba e Bwana, majira haya na saa hii e Mungu, ukabariki kazi yake. Pokea baraka baba, pokea baraka kijana, pokea baraka wewe mtoto, pokea uchumi, pokea biashara kubwa kubwa, pokea kwa jina la Yesu. Kwa imani nilionayo, ninajua ya kwamba Mungu anaenda kufungua malango yako, malango yako yakawe wazi kuanzia sasa, malango yako yakawe wazi kuanzia sasa. Malaika akafungue huo mlango kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Uchumi wako ukainuliwe tena, kazi yako ikainuliwe tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante, maana umefungua malango ya baba huyu, umefungua malango ya mama huyu, umefungua malango ya kijana huyu. Nasi tunakushukuru, tunakushangilia Bwana, tunakuinua wewe Mungu. Hakuna Mungu zaidi yako, ni wewe uliyetupa hili neno, ukasema ya kwamba tukujue sana wewe. Nami na watoto wako hawa Bwana, tumerudi madhabahuni kwako tukikushangilia, tunapiga vigelegele na makofi. Sifa na utukufu ni kwako wewe Bwana. Mshangilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tamati ya maombi yetu, lakini kufika hapa tamati sio kwamba utaacha hapo hapo. Nimekupa mstari wa kusimamia, nimekupa na vipengele vya kuangalia ni wapi ambapo wewe unaanguka. Fuatilia haya maombi kwa kina, endelea kuomba, malango yako yatafunguliwa, uchumi wako utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana na tunawakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria. Wale mnaotoka mjini, mnapanda kosta za maili 6, nani aisi za maili 6 au kosta za Arusha. Mnawaambia mnashuka kituo cha mashine. Mkishuka mnarudi nyuma kidogo, mtakuta bango limeandikwa Mlima Moria Ministry. Mnakuja na hiyo barabara, mtafika katika madhabahu ya Mlima Moria.
Na wale wanaotoka Arusha mnapanda Costa, mnashuka mashine vile vile. Mnakuja kwa mbele, mnakuta hilo bango, mnakuja na hiyo barabara, mnafika madhabahuni. Karibuni sana. Huduma katika madhabahu ya Mlima Moria. Huduma kuna Jumapili, kuna Jumatano, kuna Ijumaa. Na siku ya maombi ni siku ya Alhamisi, ambapo hiyo maombi mtafuatilia katika chaneli yetu ya Gidion Online TV. Mtakavyofungua mtakutana na maombi ya uponyaji, maombi ambayo yatakupa baraka nyingi. Tunawapenda sana. Na pia kuna siku ya Jumatano na Ijumaa pia kuna maombi mkifuatilia katika chaneli zetu. Karibuni sana. Chini pale katika ukifungua nani chaneli yetu utaona namba zinapita pale. Zile namba ni kwa ajili ya kutoa sadaka, kusapoti huduma. Tunashukuru sana kwa hao mnaojitoa kutoa sadaka. Pia ukiangalia zile namba, ni namba ambazo pia unawasiliana na mtumishi wa Mungu kwa maombi na maombezi zaidi. Na pia usipende sana kuombewa ukiwa haujafika katika hii madhabahu. Njoo katika madhabahu ya Mlima Moria ukutane na moto, ukutane na uponyaji, ukutane na baraka zako. Mpakwa mafuta wa Bwana yuko kwa ajili yako, anakusubiri. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante na majira na saa hii, Bwana, tunafunga hiki kipindi. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aendelee kutulinda. Tunaomba ulinzi uenende pamoja nasi. Naomba ulinzi kwa ajili ya kila mmoja aliyoko njiani na wale ambao wanafuatilia chaneli hii. Tunaomba ulinzi Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.